Aggy, mchezo umeupokeaje? Alama tatu mbele ya Coastal Union inakufanya umekuwa kwenye top pale, unamaliza mzunguko wa kwanza unaongoza ligi.
Simba Sports Club 1936. Okay. Kwanza nina furaha sana. Pili, tulizungumza na wewe nikakwambia kwamba sisi mashabiki tegemeo letu kubwa ni mechi hii tupate ushindi. Tunawashukuru wachezaji wetu wamepambana kipindi cha pili, tumepata matokeo, tumepata magoli matatu na pointi zetu tatu. Na imani kwamba tunakaa pale juu kwenye ligi. Haya ndo matarajio yetu na hii ndo furaha yetu. Furaha yetu ni kubwa kupitiliza, tuna furaha. Tunamshukuru Mungu pointi tatu, tunashukuru benchi la ufundi na wachezaji wamepambana. Furaha ya mashabiki ndio hii. Sisi hatutaki kitu kingine chochote kile. Yaani sisi tunataka hivi tu. Yaani hizi haya magoli na mapointi, sisi ndio vitu tunataka. Kwa hiyo sisi hapa tulipo tuna furaha sana.
Chama amefunga goli lakini kuna muda alituonesha burudani. Unazungumziaje goli la Chama na ile burudani ambayo aliwaofa mashabiki waliokuwepo uwanjani?
Tunasema hivi, Chama ni mmoja tu Tanzania. Wakubali wakatae, Chama atabaki kuwa Chama, na mimi namwambia Chama au namtabiria Chama ndo atakuwa mchezaji bora wa msimu huu. Mchezaji bora wa msimu huu atakuwa Chama. Hakuna mchezaji anayemkuta Chama. Angalia, amecheza pembeni, tukaona Chama haonekani, kaja katikati tumeona Chama amesababisha kwanza tukakosa, Fili akakosa, akaja baada ya dakika mbili tu ya pili goli. Chama anafunga goli la tatu. Chama ni Chama tu, hakuna Chama mwingine. Kwa kweli Chama anatuheshimisha na anatupa furaha. Hakuna mchezaji kama Chama. Hicho ndo naweza kusema, na atakuwa mchezaji bora msimu huu.
Coastal Union walionekana wagumu kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili walitepeza sana. Watu wanasema kama udugu ulitumika pale.
Kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Kama kungekuwa na udugu basi magoli mngeyaona tangu kipindi cha kwanza. Coast waliingia pembe zote nne za uwanja wakati wanafanya warm up. Na wakati wanaingia walikuwa wanadondosha vitu, tulikuwa tuelewe wanadondosha vitu gani. Wamedondosha, wamedondosha, wanadondosha. Ina maana kwamba vile vitu walivyokuwa wanadondosha ndio ulinzi wao, wanataka washinde hii mechi. Hawakutaka kupoteza hii mechi. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na Mungu anaposimama mahali, hakuna kitu ambacho kinashindikana. Hapakuwa na udugu, Coast walitaka kushinda hii mechi na walicheza kweli. Na kama uliona tulipata ugumu kipindi cha kwanza na ugumu ulikuwa mkubwa. Lakini kocha ameenda ndani, ameongea na wachezaji wake. Umeona kipindi cha pili tumeingia tu tumefanya press nyingi, tumecheza vizuri, tumepata magoli. Kwa hiyo huu ni mpira, mpira umechezwa, hakuna cha udugu, hakuna cha nani. Sisi hatuna udugu na mtu. Sisi tunachotaka ni pointi tatu, tunachotaka ni ubingwa wa Tanzania. Yoyote anayekuja tunampasua tu, hakuna anayebaki. Kwa hiyo Coast tumempasua kama tulivyompasua Polisi na kama tutavyowapasua wengine wanaokuja. Kwa hiyo hakuna udugu, ni mpira, dakika 90 mmeona. Kingine ninachotaka kuongezea kwenye hilo, sipendagi sana kulaumu marefari au waamuzi wa soka la Tanzania, lakini ukiangalia kwa mchezo wa leo from the beginning, Jones Arukia na line 2 line 1 kwa kweli wamechezesha mpira vile ambavyo haipaswi kipindi cha kwanza. Tumeona faulo nyingi zinatakiwa ziende upande wetu, maybe za kwetu anapeleka upande ule mwingine. Tunaona anagawa tu kadi. Yeye mwenyewe refa anapoteza muda, anaenda kuongea na mchezaji kama dakika kadhaa anapoteza muda. Kwa kweli hatupendi kuwalaumu marefa, lakini kuna vitu wanavifanya uwanjani vinatufanya sisi tushawishike kuendelea kuwalaumu. Watalaumiwa kila wakati kwa sababu hawafanyi maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Fanya maamuzi sahihi kwa muda sahihi. Lile goli tumenyimwa, goli letu la kwanza lile halikuwa goli la offside. Boko ndo alikuwa offside, lakini hakujishughulisha na mpira, alikuwa anaondoka. Alikuwa amefunga sako goli halali kabisa, lakini tumenyimwa goli. Kwa nini? Kwa sababu ya marefari, kwa sababu ya waamuzi wameamua au makosa hatujui, lakini tunaomba waamuzi wa Tanzania wachezeshe mpira vile ambavyo inapaswa. Hatutaki kuwalaumu kila wakati. Tunajua wao ni binadamu, lakini sisi pia tunatambua makosa ya kibinadamu, lakini kuna makosa yanajirudia ambayo sio mazuri kwa kweli. Wajirekebishe, tucheze mpira wa Tanzania uonekane, basi mpira wetu unavyozidi kuwa na marefari wetu. Tunatamani tuone marefari wanaitwa kwenye kombe la dunia, tunatamani kuona marefari wanachezesha soka la Afrika, tunatamani kuona marefari wa Tanzania wakifanya vitu vikubwa, lakini kwa staili hii wanaocheza hapa hawezi kufika mbali, wataishia hapa kutukandamiza na kutunyanyasa, lakini hawezi kufika mahali. Marefari wajirekebishe.
Aggy amemaliza hivyo, asante bwana.
Asante.
Tayari. Tuko na Tija, madam mambo.
Poa vipi?
Shwari.
Kama kawa.
Naona mmeshinda leo.
Hatuna mbambamba wala ugaigai. This is Simba babu.
Naona mwanzo watoto walitaka kukukazieni.
Hawawezi bwana.
Watoto wanataka kukaza kipindi cha kwanza.
Hawawezi bwana, tuko tunavutia pumzi ya moto.
Watu wanasema mlivyoenda mapumziko mmeenda kufanya mazungumzo.
Ah, sio kweli.
Tumzungumzie Moses Phiri, amefunga goli mbili, yuko sawa sasa na yule mwamba kutetema.
Ah, Moses Phiri hata sijui nimzungumziaje. Bwana jamaa anajua boli bwana. Ah! This is Simba brother. Moses Phiri anajua sana boli bwana. Ah, hata sijui nimuongelea vipi. Je, cha kumuongelea sina.
Wakati anaenda kupiga penalti ulijificha, ulikuwa unaogopa nini?
Amna, kuna mtu nimwambie hebu angalia penalti, ngoja mimi kwa kitu niko nakifanya huko nyuma.
Alikuwa anajificha. Umwamini?
Hapana, mimi Moses Phiri namwamini bwana. Moses Phiri ana mbambamba bwana. Mimi namwamini Moses Phiri.
Watoto wamemtia mfukoni Mwamba Lusaka, baadaye wamemwacha. Mwamba ameenda kuwalaza na viatu.
Bwana, unapomzungumzia Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, bwana unamzungumzia mtu mwingine. Hamna mchezaji bwana, Mwamba Lusaka ni mmoja tu Tanzania.
Lakini wale wana Faisali kule.
Hamna bwana, hamna kitu pale. Sio mchezaji sio
Faisali mzee wa mashuti ya mbali.
Sio mchezaji sio azimu.
Ah, ona mkataa pei wewe.
Sio mchezaji sio azimu bwana.
Mnaongoza ligi mpaka mtani akicheza kesho dhidi ya Prison. Mnazungumziaje kuwa pale kwenye top? Mmemaliza mzunguko wenu wa kwanza lakini mpo kwenye kilele.
Naombea ushindi.
Washinde Prison.
Kama alivyotangulia kusema yangu wa mimi naombea ushindi. Lakini kesho tutapata Prison.
Kwa sababu shule yako ishamaliza.
Mimi shule yangu kila siku namaliza. Sina mbambamba wala ugaigai. This is Simba nakwambia.
Bwana, mimi neno moja mashabiki wa Simba lakini pia mashabiki wa Coastal Union.
Bwana, mashabiki wa Simba tuendelee kuisupport timu yetu. Pia mashabiki wa Coastal Union wasivunjike tamaa. Wasikate tamaa, waendelee kupambana. Mungu atawasimamia. Lakini mashabiki zangu wa Simba tuendelee kupambana bwana, tuendelee kuja uwanjani kuisupport timu yetu. Simba ina watu, watu wenyewe kama sisi.
Bwana, niseme asante madam.
Poa mwanangu, hauna noma.